Kama jinsi mnajua, ni mimi kaka yenu, kaka Herbert Bing, kaka ambaye anasusi na wewe, kaka ambaye anakujali. Tunasema nini ambayo unaweza jua, ujue kweli kama huyu mwanaume ananipenda? Ni kitu gani kenye kitakuonesha kweli huyu mwanaume ananipenda? Na nitafuta kukuambia tu katika hiki kipindi Vita ya Mapenzi itakuwa ni kipindi kina maepisode mbalimbali, maparti mbalimbali. Lakini katika ile maparti yetu yote tuko na lengo moja tu, vita ya mapenzi. Unajua ni nani mwenye mko napigana naye vita? Unajua ni mwanaume gani ambaye uko napendana naye? Ama unajua ni mwanaume gani ambaye anakustahili? Na utajua aje kama kweli huyu mwanaume anakupenda? Katika kipindi Vita ya Mapenzi unaletewa tu na mimi kaka Herbert Bing kwa kushirikiana na Maison Cosmetique. Uzuri wako ndiyo heshima kwako. Siku ya leo tunatafuta kugusia tu vita ya mapenzi. Katika vita ya mapenzi ama katika hali ya kujua ninapigania vipi. Hizi siku kulibisha kwa bya antiquité kuona we fille na fille mnasimama mbarabara mko napigania na mwanaume, hapana. Hizi siku bisha kwa bya antiquité, we uko naenda unatafuta mwanaume kwenyeko. Bisha kwa bya antiquité kulia asema unioe, utakia discuter siku gani? Bisha kwa bya antiquité. Leo inaomba utumikishe akili yako na stratégie yako na CV yako ambayo ulijenga mwenyewe, unatafuta kujua nitaingiaje kwenye kiasi cha mapenzi. Kitu cha kwanza dadangu, mwanaume asikie kukudanganya, kukuambia kama unapenda vitu. Mwanaume asikudanganye. Na mwanaume asikwambie haujui kuvumilia. Mtu anavumiliaka bwana yake na mtu anavumiliaka bibi yake. Na mtu anaweza fanya semblant kumpenzi wake, lakini hautaniambia 100% niishi katika maisha ya mapenzi ya kimaskini kwa sababu ninavumilia. Nini yenye inahakikisha kama siku utapata utanioa? Nini yenye itanijulisha siku utapata utanioa? Kuna wakati unaweza vumilia garçon juu hana kitu, na akipata atakuona saa vile wewe uko tena wa muniveau yake. Wewe ulimvumilia na kitu, sasa kile kitu kinapatikana, unakutana anakuacha, sema hauko tena muniveau yake. Anaanza kukuona ushakuwa villageoise. Sasa juu ya nini ujisumbue kuishi kwenye mapenzi ya kuvumilia ama ya kupimisha chumvi, kisa unasema ni mapenzi? Na juu ya nini ujipublie wakati mwanaume hana kipato, kisha unaanza publier kama huyu mwanaume tunapendanaka naye? Sasa kupana haiombaki kipato, kupana kitu haiombi kipato, lakini kupana inalomba zamiri na mapenzi ya kweli. Ile ndio utajua tu mwanaume anapanaje. Mwanaume asikudanganya sema siku nitapata nitakupa. Bongo. Siku akipata inawezekana hata kupa wewe, atampa mwingine. Lakini mwanaume mwenye kukupenda haimaanishi eko na kitu, haimaanishi ana kitu, anakamata responsabilité ya mapenzi yake, kwa sababu anajua kama mapenzi ni gharama. Na tukisema kama mapenzi ni gharama, inamaanisha kama mapenzi ni gharama. Hatusemi mapenzi ya urafiki, hatusemi mapenzi ya watu nasema huyu hatupendanaki vya kuoana, tuko tunapendana vya urafiki. Bile vya kupendana vya urafiki ndio inakuwa kama mapenzi ya kuvumiliana, ndio inakuwa kama mapenzi ya kujuiana hali. Lakini bwana mwenye kukupenda, garçon mwenye kukupenda, anaweza fanya bwede maçon juu ajione kama eko satisfait kuwe. Kuko bumajukumu bumoya bumoya bwenye anapasha fanya bila wewe kulomba. Par exemple, mafuta ya kupakala, savon ya kunawa, kuko hata wakati nyingine kuko mwanaume anasikiaka haya kwenda kuuza Ile Kotex, anasikia ile haya, lakini unakutana anajua tu mwezi huyu unaenda, sababu anajua periode yako. Unakutana anakuletea hata $5, anakuletea $5 ya nini? Sababu anajua periode zako ni lazima akupe. Sasa mwanaume mwenye hakujali, mwanaume mwenye hajikumbushi, mwanaume mwenye ana hapendi upendeze ama uonekane vizuri, ule anakutumia tu, hakupendi. Anakutumia tu, hakupendi. Na ukifosi sana utakutana na kubeba kama kukusikilia huruma, na ukifika nyumbani wewe unageuka baba, yeye anageuka mama. Yaani wewe unageuka tena unaanza mugaramia. Kwa sababu gani? Kwa sababu njo gisi ulimzoesha. Mwanamke unaweza patia garso zawadi, lakini ukimupa moya, yeye anapasha kwesha kupatia 16. Njo wewe unatosha moya unampa. Yaani ni kusema esha kupatia 15, ile 16 mwe ile 16 njo naona rudisha moya. Njo mapenzi. Juu mwanamke haukuumbiwa kupana, mwanamke uliumbiwa kupewa. Sasa ukiona kama unakuwa na majukumu ya kupana sana, ukiona kama unakuwa na majukumu ya kupatia sana wanaume, ujue kama uko mwanamke mwenye haujisamini. Yaani ujue kama uko mwanamke mwenye haujui valeur yako. Juu kiukweli mwanamke mwenye kujua valeur yake hawezi kuwa na kabula pesa juu bamupende. Hawezi kuwa na partager mwili yake juu garso abakie naye. Hapana. Hawezi kuwa una partager maisha yako, unatuma mafoto na vala buchi juu garso muendelee kuishi naye. Hapana. Mwanamke mwenye kujua valeur yake. Mwanaume mwenye hatajua kama uko na lazima ya kitu. Mtu asikudanganye asema vumilia. Hakuna mwenye anavumiliaka mateso, lakini mtu anazoeaka mateso. Na kama wakati weye mwanaume unajua hauya kuwa capable wa kusema unakaribia kulunga, unaweza kuwa na amitié na mwanamke, mnaweza kuwa marafiki. Me amitié yenye inaweza kufikia kiwango mnaoana, lakini usimkontrole, usifanye zambi ya kumkontrole, usifanye zambi ya kutafuta kubeba maisha yake sa vile responsable. Ile njo kitu kenye batu ba mingi mnakuwa mnasaulika. Ukitafuta kubeba maisha ya mwanamke kama uko responsable wake, njo maana atakupatia majukumu yake yote. Juu ni kusema pale hata mama yake amwambie leo utaenda nisaidie nichuruzie msoko, kama wewe ulimwambia mko na bezwe muonane, maana yake atakatalia mama yake anakuya kwako. Sasa atakatalia mama yake anakuya kwako, usisaulike kama akitoka kwako atarudi kwako, akitoka kwako atalala mwabo. Sasa una nini yenye itasababisha mwanamke aseme Juli nikataza hiki kilifo nikifanya hata kama kwetu wanakitikaka? Na unajua uhusiano ama unajua constitution ya mwabo ama katiba ya mwabo ama ordre ya mnyumba yabo. Sasa unatafuta kukamata mamlaka ya mwanamke, manake ujue kama unatafuta garamia kila kitu kyote. Njo sa definition ya kukamata mamlaka ya mwanamke, njo sa ya definition ya kukamata responsabilité kwa mwanamke, manake unakamata majukumu yote. Kama ni masomo wei, kama ni nguo wei, kama beko na feti wei, kama kuko tatizo wei, juu unatafuta kamata responsabilité ya mwanamke mwenye angali kwao. Sasa aye uko natafuta kwabo bakimutuma aseme hapana, mi sitaenda kule kwa shangazi ni mbali, sheria yangu ananiambia kuna kia kunisalimia, na kwa shangazi yake njo kwenye ngeenda banampatia mafuta. Manake ni kusema sana katalienda kwa shangazi yake, uko capable wa kumuzia ile mafuta. Me kama unajua bile byote hauko capable, usikontrole mapenzi yako kwa mwanamke. Usimukontrole sana.
Anaweza njo kukuinformer, hapana kukulomba ruhusa. Tutaenda mu vacances Goma kwa shangazi, njo maana tutakuwa kunyumba la ça va. Deuxième partie. Mwanaume mwenye anakupenda, mwanaume mwenye anakupenda bya kweli, kama unasomaka haitikaki ukose masomo kuye kumwangalia. Ile njo ya kwanza kubanafunzi. Kama kiukweli unapendana na mwanaume na kama kiukweli ule mwanaume anakupenda, anakuwaka na kufuatilia sana juu ya masomo yako. Juu ya nini? Anajua ile masomo yako njo avenir ya batoto bake ba kesho. Hautasema unatoroka ku masomo juu endo muone juu alilomba chambre kwa rafiki yake, hata itika. Hawezi itika ile kitu. Juu ya nini tunasema vile? Kwa sababu mwanamume mwenye kukupenda anajua kenye uko nafanya kiko tena na faida yake. Ile ni kuongelea kusema kwa mwanafunzi. Kama kweli mwanaume anakupenda na uko mchuruzi, jua anajua faida itatoka mubule buchuruzi ni faida ya batoto yake. Manake anakuwaka na kusoutenir kubuchuruzi wako. Utakutana saa ingine anakuuliza, ima viatu naonaka unauzisha, unalangulaka ngapi pale Bukavu? Nakwambia hapana, pale Bukavu nalangulaka ku 4.2. Ah, niko Kampala, mimi naziona ziko ku 3 point. Kumbe chunga nizikuletee. Hawezi kukuonga franga, lakini anakuwaka na soutenir benye uko nafanya. Jua anajua bile benye uko nafanya njo bitatoka mo kesho bugali ya batoto yake. Ile ni kama unasukaka unakutaka iko nakwambia me wai kukazi mboni ungali nalala isa kusalon na ba client, manake anakukumbusha juu anajua vizuri ile métier yenye unafanya, ile métier yenye uko unatumikisha, ile métier njo kesho itakia kusaidia ama itakia kuseconder bunyumba yenu. Mwanaume mwenye unatumikaka kama uko mfanyakazi fasi, unaanza mwambia oh, njo vile mie hii kazi naanza nisumbua, natafuta iacha. Anakwambia hapana, utaacha ile kazi ushapata ingine, ushapata ingine, sababu anajua huyu bibi mwenye niko na supa juu iko na ikazi yake yenye iko natoka mo $20, manake hatakuwa na ile besoin ya kunilomba n'importe quoi. Juu ya nini? Eko kwanza na second business yake, eko na kakitu kenye iko nafanya kiko namsaidia. Manake mimi ndakuwa njo na kenye atanilomba, manake ni kenye anabanwa, lakini réalité eko kwanza capable kujimalizia. Hata nilomba mamega juu anachuruzaka, maana naye anaweza jiuzia mega. Sasa pale niseme nalikuwa kwenye nalienda nalipata $20 ou $30, pale niseme nimupatie $10 na mimi najua ke analangulishaka mamèches, pourquoi nisipite na mwambia mimi nalikuwa kadutu ile pale penye tulinaenda kukusindikiza unaenda langula mamèches, niko na ka $10, munaweza toka mo bumèches bungapi nikuletee uzishe? Chunga chunga niangalie, upite pale uambie ule mama akupatie mèche hivi na hivi, ile $10 itatoka mo mèches tatu, uniletee hayo. Unambebea ile $10, haukumpa tena $10. Jumu ile $10 akiuzisha atatosha mo $15. Yani bwana mwenye kukupenda anakuwaka na support business yako, anasapoti masomo yako, anasapoti familia yako. Bwana mwenye kukupenda anakuwa na sapoti sana kazi ya mikono yako. Me bwana mwenye anatafuta kukuprofiter, anakuyaka na kuonesha niko na franga mie, niko na franga, bakia kunyumba ndakufanyizia hiki na hiki, bakia hivi na hivi, acha hivi na hivi. Sasa zile franga hatukatali uko nazo, lakini ukiletako $20 kisha na mimi naletako $7, zote sini zetu itakuwa ngapi? Itakuwa 27. Lakini bwana mwenyewe anatafuta kukuprofiter, anakuwaka kwanza na ile kusema mwanamke mwenyewe na franga kwake na heshima. Nani mwali kudanganya?
Nani mwa kudanganya kama mwanamke mwenyewe kuna franga kwa kina heshima? Ama ni juu unazoea kulomba banamuke, ama unazoea ke mwanamke anapasha kufanya nini? Kukulomba. Sasa unakutana huyu mwanamke wako ama huyu bibi yako hakulombaki n'importe quoi, unaanza ona sa vile ni zarau. Eko na besoin akuikalishe juu apate gisi ya kukukontrole. Juu haumulombaki mega, eko na besoin umulombe mega. Hakuziaki nguo, eko na besoin uanze mupigia magoti. Uanze mwambia niko na besoin kwenda mfeti vraiment, hein chérie, unisaidie na uniforme. Mais ça ulikuwa na kazi, ulikuwa capable ya kuuza uniforme yako ya $5. Mais sana kuikalisha anaanza tafuta umubembeleze juu ya nini? Ni juu eko na mapenzi ya intérêt. Ni juu eko na mapenzi ile tunasema mapenzi ambayo ya kitu fulani. Eko njo na intérêt kwako. Ana njo ile ana besoin ya kusema uendelee. Eko na besoin njo ya kukontrole. Na juu apashe kukukontrole, il faut kwanza akutoshe kwa venye unafanyaka. Masomo nini? Basi hata ukisoma unamaliza, mimi sitaitikaka ufanye hiki na hiki. Unaelewa? Hata kama unasoma na unamaliza, sitaitikaka utumike. Juu utakuwa tu kunyumba na nilelea watoto. Maana yake anatafuta kukuonyesha ke ukitaka uache na masomo. Juu ya nini? Kwa sababu hana mapenzi ya kweli na wewe. Vile vile hata kwa mwanamke. Mimi nakuwa naambia watu, garçon mwenye alikupenda, alikupenda kweli, kisha mkaachana, ukaenda oa, ukaenda olewa na yeye akaoa. Kiukweli kama kweli alikuwa anakupenda, hapendaki wachike. Hapendaki. Juu ya nini? Anakuwaka hata kama uko na maprobleme na bwanako, unakutana na kushauria, vumilia tu rafiki yangu, bakie pale. Hata kama ni tatizo ya njala nini, anaweza hata kukusaidia mutai, lakini hautakutana hata siku moja eko nakwambia asema achika, fanya hivi, hawezi. Tunasema mwanaume mwenye alikupenda baadaye hakukuoa na munaendelea kuonana, mara nyingi hawezi kukushauri uache nyumba. Na hawezi kusema ugeuke mchepuko, hapana. Kwa sababu gani? Alikuwa anakupenda. Kwa sababu gani? Alikuwa anakuheshimia. Kwa sababu gani? Alikuwa anathamini penzi lako kwake. Unakutana na kwambia hata kama huyu fie sikumuoa, lakini namheshimiaka. Juu ya nini? Alipartage kitu kia maana mu maisha yangu. Alinifunza kutumika, alikuwa na nikuraje kwa masomo yangu, alikuwa hata na partage vya mingi juu ya masomo yangu. Naitafuta hata kuacha masomo, mimi akanishauria akaniambia usiache masomo. Ile njo amitié yenyewe unakutanaka batu walikuwa ba ex banabakia barafiki. Juu ya nini? Juu ya kila mtu alikuwa na soutenir kitu kia mwenzake. Unakutana fia nakwambia mie baba fulani, hata kama uniambie ulisema fulani nakuwa napendana naye niachane naye, hakuna kibaya kenye tunafanyaka naye, ananikamataka sa mdogo yake. Yani siko tayari kumuacha kisa nini? Kisa wewe. Ile ni nini? Ile inatokana na ushauri gani alimpa. Unakutana kabisa alikuwa ex wake, lakini anageuka sa vile kaka. Alikuwa ex, lakini unamuonaka anageuka sa vile kaka. Mkikuwa na ndoa unaona ye njo iko pale. Mulikuwa na shida fulani kunyumba unaona eko pale. Papa, ukipata bibi wa vile usimukoseshe raha kisa eko na ule uhusiano na ex wake. Inamaanisha muhusiano wao wa zamani ulikuwa uhusiano wa kusapotiana. Ilikuwa uhusiano wa kusapotiana. Kuko hata parmi garçon fia mama anaweza kuambia uko unasema vile wewe unasemaka baba fulani ni muache juu alikuwa ex wangu. Au jika baba fulani na alikuwa parmi watu wenye balipigania mapenzi yetu juu tuoane, juu kwetu walikuwa besha anza nikatala kukukatala, me yeye aka influence bakaka yangu na familia yangu bakakuitika. Unajiuliza mtu mwenye alikuwa ex wake ali influence aye familia yake juu itiki. Manake mapenzi kaisha, lakini undugu kabaki. Sasa mwanaume mwenye hakuwaki hapa, Mwanaume mwenye akupendaki njo anapendaka na zile connaissance zako na bule bundugu wenye ulikreaka abuwe. Kisa nini? Kisa esha kuoa. Njo nakutanaka mama nakwambia mie kama ni fulani sitaki. Unaenda pana raporo kwao, unasema mie kabisa bibi yangu vraiment niko namwambia hivi anakataa. Unasema kama kwamba juu ya baba Honore, hapana. Baba Honore hakuna kenye kiko. Baba Honore ni sakaka yake. Baba Honore ni sakaka yake. Ndiyo walikuwa kama rafiki vile vyabo vya butoto, lakini ni sakaka yake. Unakutana ule baba Honore mwenyoko nasema baachane na bibi yako. Bibi yako akifanya makosa yuko pamea kumwambia ndakupiga makofi. Makibesha kwa sala ndugu. Juu ya nini? Juu anayua kama muamitie yao, mu mapenzi yao, balikuwa na mapenzi ya kusapotiana. Unakutana saa vile saa zingine bibi yako alitafutaka kuacha masomo. Ule ule garson mwenye uko namkataza ndio mwenye alienda kamshauria akasema upashe acha masomo. Utakutana alitafutaka kurendera na mwingine garson. Ule ule mwenye uko nakataza ndio alikalaka kamshauria akamwambia usifanye vile, utapataka tu wako bwana. Na ule bwana mwenye balikuwa namshauria njoo wewe. Njoo maana unakutanaka kuko mapenzi ya vile mpaka ya leo haikuwaki. Juu ya nini? Juu unakutanaka garçon na fille, amitié kidogo sexe, amitié kidogo sexe. Hauwezi kuwa ulifanya sexe na mutu kisha mubakiane na ile amitié ya vile, haiwezekanaki. Juu kesho tena atakuwa na besoin yako, ama na wewe tena utakuwa na besoin yake. Sasa unakutanaka ile maamitie ya vile inalombaka kubafie benye balijiheshimia. Balijiheshimia. Juu ya nini ile mapenzi ya vile ikuwaki tena? Ni juu ya nini? Ni juu batoto banawazia mapenzi est égal sex ama kukutana kimwili. Sasa wakati ulikutana na mtu kimwili, haitatokeaka tena mkwe kaka na dada, mlishakuwa bwana bibi na bwana. Njo maana saa bwana anaenda olewa kivyake na unaenda olewa kivyako, hakukwaki tena ile amitié. Juu bile vitu visijirudilie, munapasha kukreye njo uadui. Yani munakreye njo kitu wanaita kuchukiana. Juu ya nini? Ile chuki ifunike ile aibu yenye mulifanya mbele, ama mufunike mapase yenu. Unaelewa? Pase njo yenye munafunikaka. Sasa juu mufunike ile pase, hamtakuwa pamoja. Utakutana hata mkikutanana kundoa, unakutana mwanamke apendi hata muongee. Maki anakwambia jambo fulani, jambo njoo bwanangu, njoo bwanako So unataka kumwambia wengine, anakwambia tuko na wai. Yani hataki muongee juu ya nini? Hataki ile passé ijirudilie. Lakini kama muliishi amitié ya kusema tutaoana, unakutana garçon anakuambia huyu njo mwenye mie nitaoa, huyu njo bibi yangu, sitamchezea. Kisha inatokea hakumuoa. Ile amitié niko na baongelea kusema ya kuheshimiana, ya kusaidiana, njo inakuwaka inadumu. Juu ya nini? Juu hakukuwaka kitu kenye kiliwahi kubakutanisha. Lakini kama kweli ile amitié ilitokea amo mukalunga mwe peke mubuficho, inageukaka chuki, wewe ukiolewa na yakioa. Hamuitikaki hata tena muongee. Na wenye ukiona beko kole kole, manake bangali tena wanafanya nini? Banafanya ile ujinga yao. Inakuwaka rare bakwe kole kole na bishie pale, kama haiko Ukristo. Kama ni Bakristo la sava. Kama ni Bakristo kweli la sava, banaweza sema tunachia pale, tuheshimie Mungu, banaacha na habatafanya kitu. Lakini kama ni bapagani, batakuwa nakutanana mu mashambre, batakuwa nakutanana kwenye banakutanana. Juu ya nini? Juu haikukuwaka amitié, ilikuwaka mapenzi ya nini? Ya par intérêt. Na ile intérêt unaweza enda mulilio na mwambia njoo vile baba fulani kunyumba tuko na shida hivi na hivi na hivi na hivi. Unaenda mulilia kwa rafiki yako atakusaidia, lakini au condition utafanya venye mlikuwa nafanya. Juu na mbele, juu akupe kitu ulikuwa naendaka kwake Munafanya venye mlikuwa nafanya juu akupe. Manake na réalité hata na leo ukimulomba kusaidie atakuoblige kufanya venye mlikuwa nafanya. Sasa ni nini hasa yenyewe inakuwa inasababisha? Ni nini hasa yenyewe inakuwa inasababisha kukutana mtu anajiprotéger juu bile vyote visitokee? Inakuwaka ni CV yako. Inakuwa CV. Sie tuko na batu benye tuisha bakia sa marafiki. Tuko na batu benye tuisha bakia sa vile batu ba maana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunakuwa vitu vyenye mtu anapashwa piganisha. Vitu anapasha piganisha. Kuna vitu ambayo mtu anapasha piganisha. Kuna vitu ambayo mtu anapashwa kugombana. Ndawakumbusha tu kama hiki kipindi ni kipindi kinaitwa Vita ya Mapenzi, kitakuwa napita ama kitakuwa nawekea kwenye YouTube channel yetu kila siku na 18h juste, kitakuwa kiko pale 18h juste. Utakuwa nakifuata avant ufuate émission ya live kwenye chaîne YouTube yetu ya 19h juste. Vita ya mapenzi, unapashwa kuwa najua nini yenye unapiganisha. Yaani ukitafuta kubakiana na amitié na mtu mwenye mulikuwa napendanaka naye, ukuwe najua CV yako ilikuwa yae. CV yako ilikuwa yae. Ulikuwa nani kwake? Alikuwa anakukamata saa nani? Alikuwa anakukamata kama chombo chake cha kumaliza matatizo yake, ama alikuwa anakukamata kama mke ama mama watoto wake? Na kama alikukamata kama mama watoto wake, nafikiri ile amitié inaweza endelea. Na kama alikukamata kama chombo chake cha kujisaidia, nafikiri kabisa inakuwaka vigumu sana. Inakuwaka vigumu sana juu ya passé yako. Sasa ushauri ama kujua mwanaume mwenye anakupenda kweli ni mwanaume mwenye anakuwaka na kusapotia kukitu kenye kiko na maana mu maisha yako. Ni garçon mwenye alikukutanaka ushatoka ku masomo, ulishatoka mu masomo, ulishaacha bya masomo, lakini jua nakupenda, nakwambia wende ujifunze coupe couture, wende ujifunze kupiga, wende ujifunze hiki, wende ujifunze métier yengine, wende uanze uzisha manguo. Yani anajua déjà kusoma utasoma, lakini anaanza kukusupporter mu ma métier bwa mikono, jua anajua kesho itakuwa msaada kwa watoto wake. Lakini mwenye alikukutanaka usomi na anakwambia bakia tu pale, anakia nakuletea 5000, 2000, 3000, uko kama chombo kenye eko natumikisha kwa muda fulani ama kwa wakati fulani. Ile njo siri ya kujua nani ananipenda. Na mwanaume kweli mwenye tunasema anakupenda ama anakujali, anakuwa na kusoutenir mu vitu vya mingi sana. Najua kama kupitia hiki kipindi Vita ya Mapenzi, tukianza kuanzia kuya kwanza hadi kwenye tutafikia kuya mwisho, mtu atakwesha jua namna gani anaweza jua mapenzi ya kweli na ni vita gani unaweza pigana. Ndakukumbusha tu kama hiki kipindi kinaitwa Vita ya Mapenzi na ni kipindi kinakuwa kinasapotiwa na Maison Cosmetique, uzuri wako ndio heshima kwako. Tunapatikana chini kidogo na Sonance, en face na King Shop, ku Maison uzuri wako ndio heshima kwako. Uhakikishe kama unauza mafuta mu Maison Cosmetique, uzuri wako heshima kwako, ukumbuke usitie mo glyceline wala usitie mo mavitamini yengine yengine, yani ukuwe natumikisha tu vitu gisi tunakupa. Na ukikutana kama gisi glyceline kukamata wala nini, ukuwe na wahi kufika ku Maison Cosmetique, uzuri wako heshima kwako, ili tukubadilishie. Tutakukumbusha kama tena hiki kipindi chetu kitakuwa kinawekewa kila siku 18h juste, na utakuwa nakifuata pale kusheni YouTube ya Bungi5. Kipindi kinaitwa Vita ya Mapenzi. Tunawapenda sana. Mungu awabariki na awape moyo wa kujua kuchuya na kujua kutafakari mbele nini ambayo utajua huyu kweli ananipenda. Mtu mwenye kukupenda anakuwa na kusupport, Mtu mwenye kukupenda anakuwa na kujali, mtu mwenye kukupenda anakuwa na kuunga mkono, mtu mwenye kukupenda anapendaka na mafanikio yako. Hapana kukutane unachuruziaka shangazi yako akwambia acha bile utafanyaka vyetu. Anaanza kwanza anakupa, anakwambia gisi ushazoea kuuzisha shangazi yako hii masamaki, kumbe ukamate kamutai ukwe naenda na shangazi yako umulangule na uchuruzi yako. Jua na ile masamaki ule uchuruzi kiuendelesha bunaweza saidia batoto yenu. Juu anayua kitu kinyoko nafanya kiko na faida kwa familia yako. Lakini mwenyewe anapenda kukutumia tu, anapendaka kutumia ye peke na kutoshe kwenye ulikuwa asema juu ya bwivu ile kwa kibwivu. Haiko bwivu njo inaweza tuma bwana atoshe bibi kwa masomo, haiko bwivu njo inaweza tuma bwana akutoshe muchuruzi, inakuwa kujipenda. Anaona saa vile huyu akipata sitakuwa na mkontrole. Banaume ba mingi wanawazia kukontrole mwanamke ni kukuwa satisfaire na mabezo ya mwanamke, ama uko mtu mwenye unapashwa kumaliza majukumu ya mwanamke. Unafikiri ukikuwa wa vile ndio utaweza mkontrole. Unaweza hata kumkontrole na mwanamke ni mfanyabiashara, unaweza hata kumkontrole na iko na maisha yake ingine. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Najua tu usisahau, kama ni mara yako ya kwanza kutufuata kwa konti yetu YouTube, usisahau kujiabone, usisahau kulike, usisahau na kufanya partage, kwa sababu ukifanya vile unakuwa unatuunga mkono kupitia hiki kipindi chetu, kitatupatia nguvu ya kwanza na sie kufanya kila siku, na tunajua kama tuko nafanyizia watu wenye kukiona, watu wenye kukipenda. Tunawapenda sana. Ni mimi Herbert Bing, jina ya kazi.